Rababo, rababo, mama rabashekeba, irobo shatarabo sataba, korobo shekirendo, riba sairaba shaba, rababababababababa, roma shakarabo shaba, yakababa, korababa shakarabo sha, rikababaro santa, rakamanarabas, rakamanarabachama, riba baboro sekerebobo, rebe senderebo, kararaba shakababa, rebe sai, kairambo, korai kaimama sandarabo shaba, shakararaba, kararabo shamaba, riba baba baba baba, rakashelemanto, intararabo shakarosa. Nazungumza kuhusu maisha yako, ninakupeleka mbele za Mungu kwa lugha ya tofauti ambayo hujawahi kupelekwa nayo. Ninakusimamisha na Yesu. Kura baba santara yera yora ira baba sekiriondo baba kora baba sandarabosha radusa radusa shelemanto lukomombo radidia. Kuna mahali na kufikisha, kuna mahali na kufikisha. Nazungumza tofauti na vile ulivyodhani. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Vile unavyofikiria sio vile Mungu anakufikiria. Mungu anawaza mambo makubwa kuhusu wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kete pole pole. Hii nguvu inaingia, imethibitishwa na mbingu. Hii nguvu haitoki hapa. Hii nguvu inatoka kwa Yesu mwenyewe. Sijui kama umeruhusu. Sijui kama umeruhusu. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika juu yako. Nimekupeleka mbele za Mungu, sijui kama umejiachia. Kararosa, kararosa, parariso shilamonto. Kuna kitu nazungumza kuhusu maisha yako. Sijui kama unaruhusu moyo wako uelewe hicho kitu ninachozungumza. Kuna kitu nakizungumza kuhusu maisha yako mbele za Mungu. Sijui kama unaruhusu moyo wako utazame hicho kitu. Moyo wako unaweza kuelewa nazungumza nini. Ninakupeleka mbele za Mungu kwa ajili ya shida zako. Kararosa riba sakarosa shele shele mansoliko mombo kirausa baba rakashelerusa. Kuna vita vimeinuka vipya. Mungu ananielekeza kwamba hivyo vita, hiyo vita imeisha. Hiyo vita imeisha. Hiyo vita imeisha. Roka sarariso riko saya. Pokea ushindi wako. Pokea ushindi wako. Haleluya. Kuna huyu baba. Kuna huyu baba. Huyo unaangalia nyuma, kuna vikao ambavyo ongea, weka mikono yako juu. Kuna vikao vimekaa kuhusu wewe na wanapanga namna ya kukudhulumu. Sijui kama unanielewa. Kuna vikao vimekaa na wanapanga kukudhulumu. Sikiliza nikwambie, watapigwa wote, wataondoka vipofu. Hakuna atakayeonekana. In the name of Jesus Christ. Kuna huyu dada hapa, simama, umefunika uso. Ni wewe. Weka mikono yako juu. Kuna vita unaipitia. Kuna vita unaipitia kuhusu mahusiano. Mahusiano. Sijui kama unanielewa. Ni kweli sio kweli? Kuna mahusiano yamekuwa magumu kwako na yanakuletea shida. Roho wa Mungu ananiambia samehe vilivyopita. Samehe vilivyopita. Na Mungu anafungua ukurasa mpya. Uaminifu wa Mungu ndani yako ni mkubwa kuliko hao maadui. Katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ, healed, healed. Mapepo yote yakuachie kuanzia sasa, yakuachie kuanzia sasa, yaachie njia zako. Be healed in Jesus name. Be healed in Jesus name. Hivi yamedumu chini ya tumbo na yanaharibu siku zako. Siku zako zimekuwa zinaingiliana mara kwa mara. Sijui kama unanielewa. My name is Channel. Jina langu ni Channel. Kuna maumivu yamedumu chini ya tumbo na ndio yamekuwa yakiharibu pia mahusiano yako. Yamekuwa yakiharibu mahusiano yako na kutoeleweka. Roho wa Mungu ananiambia kwamba hayo maumivu yataisha Na tumbo la mama yako pia litapona, maana linavuta generation katika jina la Yesu Kristo. Be healed, be healed, be healed. Umekuwa mtu wa kuumwa, Mungu anakuponya moja kwa moja completely katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pona, pona, pona. Mungu anakurudishia uhai wako katika jina la Yesu Kristo. Ameshika tama, narudi upande huu. Umeshika tama, una kitu cheusi. Simama, simama. Una kilio ndani ya ndoa yako, una kilio ndani ya ndoa yako na ndugu zako, una kilio ndani ya ndoa yako. Sauti naisikia, una kilio ndani ya ndoa yako. Ni kweli sio kweli? Na una kilio cha ndugu zako ambao ni kama wamepotea, hasa wanaume wawili wamekuwa kama vituko ndani ya familia. Mungu anazungumza juu ya madhabahu hii leo. Mungu anazungumza juu ya madhabahu hii leo kwamba kuanzia sasa hicho kitu kinachokutesa ndani ya ndoa kinakufa, sio kinaondoka, kinakufa. The mighty name of Jesus Christ. Roka raso rapa shikiriendo micheno riko saya. Kuna roho ya mauti. Mwanaume wewe, mwanaume mwenye shati jeusi, kuna roho ya mauti inagonga hodi kila mara kwako, inagonga hodi kwa familia yako, roho ya mauti. Sijui kama unanielewa. Ni kweli sio kweli? Kuna roho ya mauti inagonga, hasa mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Kuna yuko hapa? Inamwandama kuliko maelezo, amekuwa na wasiwasi kila mahali. Mauti. Ana mashaka juu ya paa la nyumba yako.
Aondoka kila mahali.
Mauti. Sikiliza, kuna kitu kimekaa kama mtu juu ya paa la nyumba yako, na ni pepo, anaitwa Makata. Amekaa muda mrefu sana na amekuwa akitolewa na kurudi. Sikiliza. Kora pashararusa rekeshelemanto ira usaradusa. Kama kuna mtu anakula vitu usiku, unajikuta unakula unatafuna mdomo, simama, simama haraka, kwa sababu hicho kitu kimekutesa muda mrefu na kimekuwa attack na kuzimu. Yaani wewe umeunganishwa na kuzimu. Ndio, bado kuna wengi tu, wengi wapo. Kama unatafuna usiku, simama, simama, simama hapo hapo ulipo. Kama kuna vitu unatafuna hata huku, simama. Kuna vitu unatafuna usiku, unajisikia kabisa unakula usiku, na wakati mwingine unaamka umeshiba. Mimi naitwa Channel, leo ni mwisho wa reli. Bado kuna wengi hapa, bado kuna wengi hapa. Sikiliza nikwambie, hiki kitu wakati mwingine hautafuni, unajikuta umeshiba tu, unajikuta huwezi kula. Kuna watu hawawezi kula hata chakula na hawana njaa. Kuna vitu umekula, wamezima hadi connection yako ya ufahamu. Simama. Kama wewe unakuja barabarani, kuna vitu unatafuna usiku, unajikuta umeshiba na unakutana na hali ambayo kuna harufu ya chakula fulani unaisikia. Simama. Kwamba unacheua hali fulani, kuna kitu unacheua, kuna kitu unacheua. Sikiliza nikwambie, shetani ameweka agano na wewe, na nataka nivunje, nataka nivunje hilo agano, kama utakuwa tayari. Usiwe kawaida. Ukiwa kawaida halivunjiki mpaka uamue kwamba linavunjika leo. Iko nguvu hapa inavunja. Inua mikono yako juu tafadhali. Tapika. Pa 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 ris riko shaka rama shikiriendo. Angalia, kuna vitu vinapikwa ndani ya nyumba yako na we hauvielewi. Ninakukutanisha na mwanaume huyu. Piga hatua mbili tena kama unakuja mbele. Unajua utakavyoamua ndivyo utakavyopona. Usije kama wewe haujaamua. Sema naamua kupona. Hii hali ninayoipitia si ya kawaida. Sitaki kushiriki vyakula vya kuzimu, karamu za kuzimu.
Siwezi kushiriki nazo. Sema fire. Piga hatua mbili, moja, mbili. Nazihesabu kama zile za wakoma. Nataka ukutane na Mungu, ndio maana nakwambia songa mbele. Piga tena mbili. Mbona ukutani na Mungu, una shida gani? Sema napiga hatua mbili, sio za kawaida, za uponyaji. Pona. Tapika. Natuma kichefuchefu. Natuma kichefuchefu. Kuna vitu vinapanda. Kila chakula ulichokula ambacho si cha kawaida. Hey! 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 Napandisha nyama za watoto. Napandisha nyama za watu. Napandisha sherehe za usiku. Moto! Moto! Moto unakufa. Kohoa. Hujatoa. Hujaamua. Amua kupona. Hey! Hey! Hizo damu ziachie. Hizo damu ziachie. Angalia, kuna kitu kimefanywa agano na wewe. Kuna agano limefanywa na wewe. Sema ili agano livunjike. Tapika. Haujakazana. Unajua ukikaa kuniangalia utakaa sana. Wenzako wanapona. Sema moja, mbili, tatu, ipande juu. Kohoa. Toa. Toa. Natuma kichefuchefu. Natuma kichefuchefu. Kama umeamua, natuma kichefuchefu. Natuma kichefuchefu. Name of Jesus Christ. Kuna wanaotoa maagano mazito sana. Toa. Toa hiyo irizi iliyokufunga. Toa hicho kitu kilichokufunga. Ukiamua kinapanda. Angalia watu wanapandisha polepole. Amua, sema kinapanda. Kinapanda. Vyakula vinapanda. Vyakula vinapanda. Vyakula vilivyochacha. Toa. Angalia wanaumwa miguu. Si ajabu ni hivyo vitu vinawaletea shida. Wengine wanaumwa matumbo, vizazi, pandisha. Hey! Hey! Ukiamua, wacha kuangalia wahudumu wanafanya nini, we pambana. Agano la kuzimu limevunjika. Vyakula vimetoka vyote. Kuna waliocheua, vyakula vimetoka vingi sana. Rudi kakae. Nitakavyoendelea ndivyo utakavyoendelea kupona. Haleluya. Madeni yamekuwa chanzo cha vurugu. Mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Hakuelewi. Hata yeye amepigwa na madeni mpaka anataka kukimbia nyumba. Sijui kama unanielewa. Ni kweli sio kweli? Pia kwako itamuinua mume wako na itamsimamisha na atajua ya kwamba wema wa Mungu bado ni mkubwa kwake. Wewe mwenyewe umeingiliwa na magonjwa, kichwa, macho, kiuno, yani hujui hata unaumwa wapi. Sijui kama unanielewa. Hujui hata unaumwa wapi mpaka sasa hivi hujui unaumwa wapi. Yesu Kristo, my name is Channel. Jina langu ni Channel. Ni yule yule Channel wa miaka ile, ndio huyu hapa amebadilika. Kitu kitang'oka hapa. Enyi magonjwa, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, Simba wa Yuda, ninang'oa kila aina ya vitu mlivyomwekea. 1, 2, 3. Malizika, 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 malizika. Be free kuanzia sasa. Be free kuanzia sasa. Mfe wote. Sharifu, Sharifu, ninakuambia ufe. Umekaa naye muda mrefu, umepelekwa kwenye maombi miaka mingi, leo mwisho wako umefika.
Ufe mpaka kwenye vidole vyote.
Malizika. Be free in Jesus name. Vua miwani mama, unaniona? Vua miwani yako, unaniona vizuri sana. Umepona, unashangaa. Simama. Simama. Haya, jaribu tafuta maumivu uliokuwa nayo. Tafuta maumivu kila mahali. Tafuta maumivu kila mahali. Tafuta kwenye vidole, tafuta kichwani, tafuta kwenye macho, tafuta kila mahali.
Siwezi kuona mbali, lakini sasa hivi naona.
Eh?
Nilikuwa siwezi kuona mbali, lakini sasa hivi naona.
Makofi ya namna gani haya mnapiga? Nataka nikuambie, utaanza kuokoa watoto wako kwa kupigwa kwenu. Watoto wametawanyika. Ni kweli sio kweli? Watoto wametawanyika. Kuanzia hapa ninakuokolea watoto, hasa yule wa kiume. Mtoto amekuwa jaribu sana kwenye maisha yenu. Yaani mnamuwaza kama mmemzaa nyinyi au amezaliwa na nani. Ni wewe ndio umemzaa. Nimefunga ukurasa wa madeni leo. Sijui kama unanielewa. Chumbani mkienda na mume wako hakuna kusimuliana magonjwa tena, mtayasimulia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Haleluya. Kuna tatizo la mahusiano. Kuna kitu ambacho ukiwa na mwanaume kinakuonyesha huyu mwanaume ni mbaya wako. Na wakati mwingine, wacha niwe wazi kabisa, wakati mwingine unalala na watu usiowaona kwa macho, unajikuta umefanya kitu kibaya. Sijui kama unanielewa. Ni kweli sio kweli? My name is Channel. Najua upigi makofi maana sijui inakuuma. Nataka nikuambie, baadaye anaua kabisa. Na sehemu kubwa iliyovamiwa ni mahusiano. Sijui kama unajielewa. Sijui kama unajielewa mama wewe au baba wewe. Naongea na mtu hapa ambaye hajielewi, naongea naye. Kuna watu wako hapa hawajielewi, wako kwenye ndoa au wako kwa mashetani. Narudia tena, kuna watu hawajielewi. Muhusika unaye ndani, adui unaye ndani. Oh, rababashakarosa. Vitu, matukio ambayo yako ndani ya ndoa yako hayatengenezwi nje. Anayo signal na wewe huyo shetani. Hizo network zake. Wacha niongee kabisa. Hata pesa unazozitafuta ana watch kwamba unaenda kuzipokea, na anakudhibiti ukizipokea ufanyii kazi. Wengi wenu mmejitahidi kuandika mpaka notebook, lakini umefail. Umeandika notebook kwamba nikipata milioni 10 nitafanya 1 2 3, lakini umeandika, umekuja kujikuta kwenye yai. Unatafuta ni kina nani wamekuharibia, mharibifu unaye ndani. Nataka niongee na wewe. Nataka nikuulize, kwa nini ajue wewe unazaa? Kwani mtoto ni wake? Kwa nini ajue umeolewa, unachumbiwa? Au umeweka matangazo kwenye YouTube? Eh? Kwa nini ajue safari hii unakwenda kulipwa hela, ainue wadeni wako wote kwa siku moja? Eh? Naomba niseme na wewe pole pole. Kwa nini aelewe umevuna, anakupangia watu kwenye geti? Eh? Amekupangia mpaka watu waliokuwa wanakudai miaka 300 iliyopita. Halo? Kwa nini wewe msichana ulikuwa uchumbiwi, lakini baada ya kuchumbiwa wametokea 300? Eh? Ili wakutoe kwenye track wakumalizie korongoni. Na wanatokea watu wenye hela zaidi ya mchumba wako Ili umwache mchumba wako. Wanatokea vijana wa kuzimu wazuri kuliko shetani. Kwa nini wewe mama leo unakuja kuona wanaume wengine badala umuone mume wako? Leo unakuja kusifia wengine. Oh, yule mwanaume ana gari, ana V8, ana VX, ana Range Rover, ana Prado, ana RAV4, ana nini. Hata kama mume wako hana kitu, sikiliza nikwambie, wema wa Bwana hauzuiliwi na wakati. Tafutaga duka la pharmacy basi, ndio madawa ya wanadamu. Kwa hiyo wewe umebadilika, umekuwa panya. Yaani ukijiangalia wewe unataka kumeza dawa ya panya, alafu dawa ya panya haikuui, maana wewe sio panya. Wewe sio panya. Duka lako ni pharmacy. Ina sumu huko? Eh? Kuna sumu kule? Umewahi kwenda duka la pharmacy? Wangapi wana maduka ya hospitali? Umewahi kwenda hospitali wakakupa sumu? Wangapi wanajua hakuna sumu kule? Sasa watu wametoa roho, wana roho za panya, roho za wadudu, roho za nyoka. Ewe mwanadamu, unaenda kununua dawa ya mifugo ya kwako ya kumeza, ni wapi una ndorobo? Eh? Nani amekuloga? Nani amekuloga uwe na ndorobo? Una roho ya ng'ombe. Roho ya nini? Na wewe ni mwanadamu.